Mwalimu anazungumzia experience. Mwalimu amezungumzia kuhusiana hata na moja kati ya mabao yaliyofungwa, mabao mawili, mchezaji mmoja akiwa nje.
Ndio. Ndio.
So you need experience, you need to calm down the game. Ukijua kabisa mwenzetu katika position hiyo yuko nje.
Yeah.
Na nadhani ukijaribu kuiangalia hata nafasi, the way magoli yalikopatikania, unaangalia ni maeneo yale yale, hayakuwa maeneo yani ya labda tofauti sana yani. Ndani ya age ya 18, na ukijaribu kuangalia wale viungo wa ukabaji, miongoni mwao ni yule aliumia ni Abdulrazak Hamza,
Hamza.
Abdulrazak Hamza, yes.
kuwepo kwake nje, ina maana you need to calm down the game, kujua kabisa sisi hapa tuko pungufu. Uchezi kwa kuona kwamba hata tunacheza pungufu kwa kuna mmoja ana red card yuko nje, sasa tunafanyaje? So you need to balance, calm down the game hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu na mwalimu anazungumza. Of course kuna engo ambayo amezungumzia pia kuhusiana na anasema
Goli la pili la reflection pia.
kuna deflection ya
Magoli yote mawili amesema ya kujifunga.
Ya kujifunga.
kwa mfano goli moja, no, goli la pili mpira umepita ule baada ya
Ulimgusa mtu
Ulimradi
Shomari.
ilivyopigwa ile.
uelekeo Shomari, yes.
kubadilisha na yeye pia baada ya kuingia
Ulimuona golikipa kama alitaka kwenda huku baadaye akasita, maana kuna mtu aliugusa.
japo Dibba amepewa lile goli kwa sababu anayepewa ni yule ambaye
Amepiga.
Amescore.
amepiga, kwa sababu ameweka effort yake pale kupiga. Japo mpira haukuwa na nguvu sana, isipokuwa umebadilisha kama direction.
Direction.
So unajaribu kuangalia ni issue ya set pieces pia. Timu nyingi za North Africa set pieces ndio kitu ambacho kinakuwa
Ziko bora.
Sawa.
ziko bora sana.
Huko ambako tumeizungumza sawa, lakini mimi nilikuwa nataka ni kuanzia pale chini kabisa. Ilikuwa ni mshangao kumwona mwalimu Fadlu anaanza na mabeki watatu Ticha Tigana. Lengo hasa lilikuwa ni nini kwa mwalimu? Kwa mara ya kwanza tunamwona Hamza Chamu, lakini vile vile Che Malone wanacheza kwa pamoja.
Shemalon.
Mwalimu alitarget nini kwenye mchezo ule?
Alitaka kufanya solid defensing. Yani defense ambayo iko compact na iko solid, isiyopitika kiwepesi kwa quality ya players. Ndio maana akataka wote watatu wacheze ndani. Licha ya kwamba alibadili sana formation yake kutoka kwenye ile tabia za kisimba ambazo tunazifahamu. Unakuwa na last defenders watatu kwa maana ma CB, unakuwa na ma wing back ambao Kapombe na
Na Zimbwe.
Zimbwe siku zote wao ni watu wa kufanya safari. Ina maana wanakuja kucheza hapa juu. Viungo wa chini wanakuwa hapa. Ina maana alikuwa kama ana apply formation ya 3-5-2 ambao inaweza kuweka base kubwa kwenye safu ya ulinzi zaidi kuliko ushambuliaji. Ushambuliaji kama mbele utaacha watu wawili, katikati kwa kuna jumla watu watano. Maana yake wakati wa kushambuliwa nyinyi au kujihami, watano wataungana na watatu, mtajihami na watu nane. Wakati wa kushambulia nyinyi mkiwa mna transition in offensive, ina maana watatu watakwenda kuwa join wawili, mtashambulia watu saba. Ndio aim yake. Lakini kwa nini aliweka watu watano pale katikati? Alikuwa anatafuta balance kubwa ya hivi vitu. Sasa athari ya kitu hicho ni pale ambapo mmoja atashindwa kutimiza wajibu, itakuwa na play vice versa.
Ndio wajibu wake
Yes, lakini all in all pia kiungo mkongwe amekumbusha hapa kuhusiana na
Kwa hiyo ndio maana pale alipoumia Abdurazak tayari kwako kumevuja pale sasa.
naam, palikawa, yes, pakawa na gap lile.
Na wao ndo wakatumia hiyo nafasi.
Yes, cha msingi ambacho kilipaswa kifanyike kwa tunasema match interpretation, yani mchezaji mzoefu atafsiri saizi tukio gani sahihi kwa muda huu. Tuna mtu pungufu, unamsimamishaje mshambuliaji? Tuanze kwa kujihami, mchukue mtu hata kwenye position nyingine yote ya juu aje azibe kwanza pale chini. Kama namba 6 anaweza kurudi kama mlinzi namba 4 center back, alafu namba 8 au namba 10 akarudi kama namba 6, ili mradi muanze kutengeneza ugumu katika safu yenu ya ulinzi.
ya ulinzi.
Hicho ndio kilikuwa kitu cha kwanza cha kuanza nacho.
Na zaidi ya yote ni kwamba nikusahihishe kwamba sio hakukuwa na 3 defenders, ilikuwa ni 4-2-3-1. Mwalimu alimtumia Abdulrazak Hamza kama holding midfielder, ni
Ndio.
Midfield, yeah.
double pivot baina yake yeye na Fabrice Ngoma. Alafu alikuwa anacheza kiungo lakini kwa pembeni.
Okay.
Yes.
Ina maana
Kwa sababu kuna mtu ana overlap kule. Yes.
kuna kipindi ile ulikuwa unaona timu ina watu wanne katika midfield.
Kachero, tuanzie hapo kwenye kiungo mkongwe na Tigana walikuwa wanajaribu kutuonyesha namna ambavyo Mwalimu Fadlu alivyoingia jana, mfumo alioingia nao jana, kwa namna ambavyo ulikuwa na mabadiliko kidogo, na ndani ya dakika 45 ni kama aliwawin Constantine kwa namna alivyojaza watu katikati na wakawa wanacheza kwa kujiamini, wana Simba wanao wanashambulia, wanapishana, yani walikuwa tofauti kidogo.
Ndio. Ndio. Yeah.
Twende kwenye huo mfumo kwa namna ambavyo mwalimu alifanikiwa kwa dakika 45 na kwa nini alikwama kipindi cha pili.
Kwanza na mimi nimempongeza kocha Fadlu, anaonekana amefanya homework yake vizuri. Alijua kabisa Constantine wazuri na ni wanacheza mpira wa kubadilishana nafasi haraka sana. Kwa hiyo alichofanya ni kutaka kuzuia zile nafasi ndogo ambazo mpira unaweza kupita. Unazuiaje? Kwa kuwa karibu karibu. Kwa hiyo ndo akaja na hiyo formation ya Wachezaji wenye asili ya kucheza mabeki wakati watatu, lakini akiwapanga tofauti. Shamu na Malone walikuwa wawili nyuma, Shomari kulia, kushoto alikuwa Mohamed Hussein. Kwa hiyo pale katikati alimweka Hamza, namba ambayo alikuwa anaicheza Super Sport kuna time, akamweka Okejepha, akamweka na Ngoma. Kwa hiyo alijua kabisa kama kuna time mpira utaenda kushoto, kiungo mmoja kitoka wawili wanabaki. Ukienda kulia kiungo mmoja kitoka wawili wanabaki katikati. Kwa hiyo alitaka iwe hivyo. Na kama mabeki wake wangepanda basi wanakuwa na wachezaji watano katikati. Wakirudi nyuma wanakuwa watano plus hao wawili wanarudi tena nyuma. Kwa hiyo hii dakika 45 za kwanza alifanikiwa. Kuna muda ulifika mabeki wa Constantine ndio wakawa walikuwa na possession kubwa sana. Kila ukitaka kwenda kwa Simba wanaona hizi line mbili zinakuwa tough sana. Kwa eneo lile alifanikiwa kusema kweli dakika 45 za kwanza. Kuna time hii ina faida kwenye kujilinda, lakini faida nyingine kubwa sana ambayo naona ilikuwa nzuri zaidi kuliko hii ya kujilinda ni kwamba timu inapopata mpira haipati wasiwasi wa kucheza kwa kutoka kwa sababu wachezaji wamekaribiana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo urahisi wa kila mtu kumuona mwenzake kwa karibu ndio inawapa faida ya kupiga pasi. Ndio maana kuna muda wewe umesema walikuwa wanapiga pasi. Kwa sababu let's say mpira umeupata katikati ya uwanja. Ngoma akigeuka yani hatua mbili azizidi anamuona Okejepha, akiangalia kushoto anamuona Hamza, mbele anamuona Ahua, kushoto anamuona nani. Kwa hiyo options za passing zilikuwa rahisi kwa sababu wachezaji wamekaribiana. Ila wangekuwa scattered ingekuwa ngumu kucheza. Ndio maana hiyo pia ikawa ni faida wakati wanaumiliki wa mpira. Kwa hiyo hilo nimeona ni kitu kizuri kwa coach. Lakini swala la pili umehoji kwa nini kipindi cha pili wameshindwa. Walivyoenda kwenye mapumziko baada ya mechi kuwa tayari wachezaji walichangamka. 15 zile sio walikuwa wachezi, kwa walikuwa wanasikiza mawaidha na nini. Imani yangu inaniambia miili ya wachezaji wa Simba ilipoa baada ya kucheza kwenye ile hali ya baridi. Sasa wamerudi dakika 45 za kwanza wapinzani.
Baridi na mvua. Sasa na mvua imepiga muda wote.
Sasa wapinzani wao ni wazoefu na hali ya hewa ya kwao.
Ndio.
Wakajua kabisa lazima tuje kwa kufanya ambush kwa nguvu. Tuwashambulie wenzetu kwa nguvu kabla hawajaamka. Na kweli Simba kama waliwaona miili yao ilipoa baada ya kupigwa na baridi, wakashindwa kuamka, walipooza. Hapo hapo wakafanyiwa mashambulizi ya haraka, wakaconcede corner. Kona ambayo ilizaa goli la kwanza, dakika 5 hazijatulia, dakika 50 wakapigwa tena goli la pili.
Ndio.
Ukitazama hizi video za magoli haya mawili, wachezaji wapo kwenye maeneo ila hawafuati matukio. Wapo kwenye zone, hawafuati mtu kwenye nafasi. Kwa hiyo unaona miili yao ilikuwa mizito kufanya haya maamuzi ya kwenda kufanya tight marking na matokeo yake wakafungwa.
Teacher, kama Hamza alihitajika kucheza eneo la kiungo kwa ajili ya kusaidia mbinu za mwalimu kwenye ukabaji zaidi, tafsiri yake ndio sababu kubwa ya Mavambo Debora Fernandes kukaa bench, mfumo haukumtaka au performance yake si rafiki?
Naamini mfumo wa kumtaka according to mwalimu, kwa sababu Mavambo ni mzuri zaidi kwenye offensive. Yes, anajua kuchezesha mpira, anajua kupora na kuanzisha shambulizi kwa haraka, lakini hayupo vizuri kwenye mbinu za ulinzi pale wanapopoteza mpira. Kwa hiyo mwalimu aliopt kwenda hivyo, maana yake akitaka huduma ya Hamza ambaye ni mzuri na ni typical center back. Kwa hiyo angeweza kuofa zaidi. Mimi niseme nilichokiona kwa mwalimu ni kwamba alikuwa anajua ubora wa Constantine kwa siku ya jana na siku za nyuma, na akaamua nitengeneze timu ambayo itashindana nao, lakini mekanizmu yangu kubwa iwe ni ulinzi.
Ndio. Ndio.
Yaani juhudi zangu na mbinu zangu za kwanza ziwe kwenye ulinzi. Na ilikuwa ya faida sana.
Yaani hata akipata sare ingekuwa faida kwake.
Na hata Abisai hapa amezungumza kitu cha ukweli sana kuhusiana na mazingira yaliyowarudisha Simba chini, hali ya hewa.
Hali ya hewa.
Lakini kuna vitu viwili ambavyo mwalimu sasa mwenye uzoefu alipaswa kuvifanya.
Amevigusia. Ndio.
Kama umeshafanya, tuna siku hizi tunasema una video analyst, una ile tunasema advancing team ambayo inatangulia ku like mipango kwamba mahitaji ya mechi yako hivi na hivi. Unagundua unacheza kwenye mkoa au sehemu yenye baridi. Cha kwanza cha kufanya unapokwenda dressing room, kwa maana ya mazungumzo ya half time, yafupishe kutoka dakika 15 yafanye hadi 5 mpaka 7. Timu iwahi kurudi kwenda kwenye warming up upya. Kwa maana kupandisha heartbeat ili iweze kuhimili situation ya baridi. Mimi nakumbuka mimi natoka Njombe kijiografia. Kuna wakati nilikuwa nacheza Majimaji, alafu tuna timu ya ligi kuu Njombe inaitwa Nazareth. Tumetoka tunacheza mchezo wa Nazareth kwa sababu tumetokea eneo lenye joto. Mwalimu wetu aliopt kwenda half time, kukawa kuna chupa za chai kwa maana thermos. Tulikuwa tunakunywa chai kabisa, yani chai ya moto kwa maana ya ku retain, yani ku maintain ile joto tuliotoka nayo ili turudi tupambane.
Sasa hicho kitu niliona kabisa kimewashusha. Sasa kama utakaa ndani dakika 14 alafu na dakika moja game inaanza, ukifika pale kwa vyovyote utakuwa flop kama ambavyo Simba alikuwa flop katika dakika za kwanza.
Lakini mara nyingi tumekuwa tunawatazama Simba dakika 45 za kipindi cha pili ni kama wanakata moto.
Yeah.
Walikata moto mechi na Coastal Union, nakumbuka walikuwa wanaongoza goli mbili, mbili zikarudi. Walikata moto pia mechi ya juzi hapa na Bravo. Inawezekana pia ukiacha baridi na nini mnaosema Bisai, inawezekana ndo mfumo ule wa Simba kipindi cha pili wanakata moto.
Kwanza nakukubalia kwenye mifano uliyotoa, na mimi nitaongeza tu mfano wa mechi ya dabi. Ninukuu maneno ya Miguel Gamondi aliyekuwa kocha wa Yanga, alisema game plan yake ile mechi ambayo amewafunga Simba bao moja kwenye ligi kuu, second ball ya Kamara afu Max anafunga, nani anajifunga Kijiri.
Kijili.
Alisema dakika 70 nilijua Simba watachoka, kwa mimi nikaingiza wachezaji wangu kwa ajili ya kasi. Na kwenye ile mechi alimuingiza Musonda pamoja na Mzize.
Ndio.
Why? Kwa sababu walikuwa na speed na wanacheza kwa nguvu. Kwa alijua Simba watakaba, watatoa energy kubwa sana, lakini dakika 70 hizi 20 za mwisho watashindwa. Na kwenye hiyo michezo uliyosema ndivyo inavyokuwa, kwamba kwa mfano mechi ya jana game plan ilikuwa kujilinda. Kujilinda wanacheza kwa nishati kubwa. Sasa wachezaji wao wengi wana asili ya kucheza taratibu, kuwafanya waendane na kasi ya mechi, wanachukua nguvu ya ziada kukopu na mechi, wanakomba hata ile nishati ambayo wangeweza kuiacha. Ngoma anacheza taratibu, Kejefa taratibu, Hamza anacheza taratibu. Ukiwaambia hawa wacheze kwa nguvu kwenye midfield pale kwa muda wa dakika 70 ni ngumu.
Ndio.
Kukimbizana kwao, kusprint, yani wanafanya kitu cha ziada.
Ndio.
Sema Okejepha kachangamka.
Sio tabia yao. Kwa ndio maana hata alimtoa.
Simba na maswali yamekuwa mengi ambayo tumekuwa tukiyatazama. Zuberi George Mkalaboko, jana tumeona ingizo la Hamza akicheza eneo la kiungo, lakini Mavambo akisubiri nje na watu wakiuliza kwa nini pengine Mavambo anakosa nafasi ya kucheza mara kwa mara ndani ya klabu ya Simba. Na mimi nauliza tena, kwa nini Mzamiru Yassin hapati nafasi ya kucheza? Pengine mechi ya jana niliona jicho langu la nyama linaiona nafasi yake ndani ya kikosi.
Kwa nini Mavambo anakuwa pewi nafasi kubwa? Mavambo Debra, kwanza ni kasi yake kwenye mchezo kimapambano, na haswa mechi ambazo zinatakiwa Simba wafiche nafasi kwa wapinzani. Debra amekuwa hana kasi kubwa, amekuwa anaonekana kwenye nyakati ambako mechi ziko wazi, yeye asogee mbele kwa wapinzani. Lakini nidhamu ya mechi ya jana ilihitaji watu ambao wanaweza kufanya mizunguko mingi, rotative cast. Yani mfanye mizunguko mingi kuziba zile nafasi kwa wapinzani, mfanye mizunguko michache pindi ambapo mnasafirisha timu, maana yake zipigwe pasi chache haraka, lakini mtumie nguvu kubwa kuziba nafasi zile ambazo wapinzani watazipata. Kwa nini? Kwa sababu timu za kaskazini zinatumia sana kuvunja mistari, zikiwa zinataka kuondoka kwenye mistari. Sasa lazima muwe na watu ambao wana kasi kuficha hiyo mistari na kuficha nafasi zinazozalisha mistari. Sasa coach ni tactical plan yake kuelekea kwenye game ndio ambayo ilifanya kumuona mtu kama Mavambo hahitajiki kwenye mechi kama ya jana. Lakini ni mechi ambayo ilikuwa inahitaji majukumu zaidi ya kazi ya kawaida ya kucheza. Watu wakimbie kilomita nyingi, haswa wanapokuwa hawana mpira.
Ndio.
Mavambo sio mtu wa kilomita nyingi akiwa hana mpira, kitu ambacho kwenye mechi kama ya jana chaguo lilikuwa hapo. Lakini unamtaja Mzamiru, Mzamiru energy sasa hivi imeshuka, na namna ambavyo timu inataka kucheza na energy yake imeshuka, kitu ambacho coach hawezi kumtazama mchezaji ambaye kasi yake ya mapambano imepungua.
Kiungo mkongwe mchezaji Charles Ahoua, pale mwanzo ulimtaja, ni mchezaji ambaye jana kamaliza mchezo, lakini kuna watu wanauliza pia uwezo wake sio mkubwa kihivyo. Ukiwatazama Simba ya miaka ya nyuma, hebu tuanzie kwa Okwi, tuanzie tuje kwa dogo mmoja wa Miquissone, kuja Sako, kulikuwa kuna aina ya wachezaji fulani hivi mechi za kimataifa wana uwezo wa kukimbia, wana uwezo wa kupita misitu kuisaidia Simba kuweza kupata hizo nafasi.
Jana ngoja maana naona imekuwa refu kama nani. Jana ulikuwa unanisikiliza ni?
Ndio.
Ngoja kwanza, refu kama nini mkongwe? Jumatatu ishe.
Jana ulikuwa unasikiliza eh? Ulikuwa unasikiliza matangazo ya kupitia Super Sport eh?
Ndio. Super Sport ndio.
Nadhani ulisikia sasa tukimzungumza sana Jean Charles Ahoua. Ni kweli hata wewe unaona kama una mashaka.
Yaani, unajua unaposema MVP kwa kwenye timu, nataka kuona kile kitu yani anaibeba timu yani.
Ya. Naona mashaka. Nadhani Jean Charles Ahoua alikuwa ni MVP katika ligi ya Cote d'Ivoire kwenye style of play ambayo nadhani kwenye nchi ilikuwa ina mswiti, ina fit. Moja kati ya vitu nikwambie, yani leo na mtu ambaye labda haelewi, ligi yetu iko ina pesa. Sio kama unaelewa vizuri. Ligi yetu ina pesa. Kama hauko, yani unaweza kuwa mchezaji mzuri, una kipaji, lakini kama huna pesa huwezi kuendana nayo.
Ndio.
Sio?
Unaweza ukaiona kawaida ukachukulia kawaida, lakini pesi yake ni kubwa. Mwalimu, niko sahihi eh?
Upo sahihi
Tuna pesi, yani ligi yetu ina kasi. Ukikuta iangalie mechi labda kwa mfano ya Dodoma labda na JKT, nadhani unaona shughuli yake inakuwa eh? Sio? Vipi Dodoma na Simba, unaona jinsi inavyokuwa. Na huyu unamsema hajaanza leo tu kuonesha kama labda ni weak. To me naweza nikasema ukweli kwamba he is too slow. Anaweza kana anajua sana mpira lakini anapishana na matukio mengi sana. Kwa mfano jana, mechi ya jana ametupa mipira chungu mzima. Jean Charles Ahoua si mchezaji ambaye he's offensive, wanasema ni offensive midfielder, he's a striker, sio? He's number 10. Sio unaelewa, nyuma ya striker, he's not a striker lakini ni mchezaji wa mbele. Ukimpa mpira katika mazingira yale ya aina yoyote, ana defenders na nini, huu mpira unaweza kuwa umepotea. Kwa sababu fiziki yake iko chini. Yaani hana fiziki ya kutosha. Unadhani ulikuwa unaona jinsi alivyokuwa anatupa mipira, hana fiziki ya kutosha.
Nakuelewa mkongwe.
Wewe mfananishe nao wengine. Sako ni mchezaji ambaye alikuwa, unajua Sako na ufupi ule ametitia, wachezaji wanaotitia wana uwezo sana kukaa na mpira. Then ana pace. Luis Miquissone pace.
Okwi ilikuwa balaa sana hiyo.
Okwi pace. Sio, unaelewa?
Lakini sijui kwa nini au akalinganishwa na watu wakati ni maeneo tofauti, au mimi ndo sielewi.
Mwingine nani umemsema? No, sawa. Sako the same. Winger inside 10.
Au
Au winga sometimes au sentokea wakini setoka pembeni. Au mnasahau? Sio? Sometimes it's a 10, sio that.
kama Mutale ndo angeendana na watu hao.
Hapana. Sasa haya. Okwi. Si kuna kipindi alikuwa ni ndio striker wa Simba.
Sawa.
Sio?
Ndio.
Lakini sometimes akicheza kitaka kutokea pembeni ni kama tunavyomuona ni striker wa Yanga Kennedy Musonda, mara nyingi anatokea wapi?
Ndio.
Anatokea pembeni. So ukiwalinganisha na hao wote wanamzidi pace.
Ndio.
Pace yao ilikuwa ni kubwa kuliko yeye. Hana pace, fiziki yake ni ndogo, anapoteza sana mipira.
Sawa, hebu tusikilize mtazamo wa mwalimu Fadlu Davids baada ya kupoteza jana. Wanasimba wategemee nini?
This loss will definitely give us a boost because we'll correct, we'll analyze, and we'll get better. We've got matches coming up, and the matches are in our hands, and we will definitely improve from this. I think the group is still wide open. We've seen the quality of FC Bravos winning at home. So we see the quality of that team, and of course, Constantine still have to come to Benjamin Mkapa and Dar es Salaam. So the group is still wide open.
Sawa, mwalimu anasema Fadlu Davids, kundi bado liko wazi na nafasi inawezekana kwa namna ambavyo yeye mwalimu anatazama mpaka sasa. Ni kweli kundi bado liko wazi na huo ndo mtazamo hata kundi lenyewe ukilitazama baada ya Simba kupoteza jana.
Mechi ya pili tu jamani.
Yeah, kundi liko wazi kweli kwa sababu nakumbuka Constantine ameshinda games 2 ana alama 6. Simba ameshinda game moja na alama 3. Bravos ameshinda game moja ana alama 3. Sfaxien bingwa wa kihistoria ndiye anayeshika mkia, hana alama. Anasema liko wazi kwa maana ya kwamba yeye na Bravo wamelingana alama, na ikitokea Sfaxien anashinda naye atakuwa na 3 vile vile. Sasa kiratiba Simba atakuwa na mechi ya uwanja wake wa nyumbani dhidi ya Sfaxien. Na Bravos atakuwa anacheza na Constantine. Bravos atakuwa uwanja wake wa nyumbani ambao jana pia ameshinda kwa kumfunga Sfaxien mabao 3-2. Kwa hiyo unaona tayari washaanza, timu tatu zimeonekana kabisa zina alama zake. Huyu hana. Kwa hiyo Sfaxien anajua nikipoteza game na Simba nitakuwa nimepoteza mechi 3. Moja ya kwangu, kwake atakuwa amebakisha mechi 2. Hata ikitokea anashinda atakuwa na 6. Ikitokea Simba naye atakuwa na 6 tayari. Hatujajua huko away kwingine atapata alama ngapi. Kwa hiyo yeye anaona kabisa nikifungwa anatoka. Kwa hiyo yeye ataongeza ugumu kwa kutaka kubaki. Na yeye Simba anaona kabisa mimi nikimpiga tu Sfaxien basi mimi 50% ya kwenda robo naiona. Si umeelewa? Na Constantine anajua mimi naenda kucheza na Bravos away. Huyu jamaa ameshabadilisha gia. Mimi nikipata sare tu na alama 7, 60% mimi nafuzu. Sijui umeona. Kwa hiyo kundi limeshakaa kwa situation hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi namuelewa kocha Fadlu kitu ambacho anakiinsist hapa.
Wazi wazi, lakini kundi gumu. Unajua kwa nini gumu? Ni gumu baada ya Bravos kushinda.
sana.
Kundi ni gumu baada ya Bravos kushinda.
Yaani kama underdog anaweza kuamka vile akapata alama 3 na mchezo.
Mtu aliyemfunga ni yule alikuwa anapewa nafasi kubwa.
Yes.
Na uliona second half walivyocheza na Simba.
Lazima
Yeah.
Sio, second half walivyocheza na Simba.
Na ni alama 3 na goli 3 wamepata.
Wanashinda nyumbani hivyo.
Ndio.
Bado kundi ni gumu.
Baada ya michezo ya hapo jana, huu hapa ndo msimamo wa kundi la ambao yuko Wekundu wa Msimbazi Simba, yupo CS Constantine, yupo FC Bravo pamoja na CS Sfaxien, ambapo CS Constantine wako pale wakiongoza kundi nafasi ya kwanza michezo miwili wakiwa na pointi zake 6, huku nafasi ya pili ikishikiliwa na Wekundu wa Msimbazi Simba michezo miwili pointi zao 3, lakini nafasi ya tatu ikishikiliwa na FC Bravo ambao pia waliweza kumtandika CS Sfaxien na kupata pointi zao 3. Nafasi ya nne inashikwa na CS Sfaxien ambaye huyu ndio kama kibonde kwenye timu kwa sababu hadi sasa hajapata alama hata moja katika michezo yote ambayo wameweza kucheza. Simba katika michezo yake miwili wameshinda mmoja dhidi ya FC Bravo akiwa nyumbani, lakini wametandikwa kichapo cha mabao 2-1 dhidi ya CS Constantine wakiwa Algeria. Kibarua kinachofuata kunako ligi kombe la shirikisho barani Afrika ni dhidi ya CS Sfaxien katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Matumaini kwa Simba bado yako, wanaona kundi bado lipo wazi kuhakikisha kwamba wao wachange karata zao. Ushindi wa FC Bravo mbele ya CS Sfaxien umechangia pia kundi kuonekana kama kuna ugumu kiasi fulani, huku kupoteza kwa mchezo kwa Simba ikionyesha ugumu pia kwa upande wao. Hivyo wana nafasi ya kuchanga karata zao vyema kuhakikisha kwamba wanajikusanyia alama ambazo tayari wamekusanya zikiwepo 3 ziweze kuongezeka ili waweze kupata nafasi ya kwenda kutinga hatua ya robo finali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upande wako unaona Simba wa nafasi hiyo kwa namna ambavyo umekitazama kikosi kwa ujumla? Maoni yako ni muhimu, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.